Habari yako mtazamaji, karibu tena NatureMed Supplies kwenye chaneli yako pendwa inayokuletea mada za afya kila siku. Leo tutazungumzia madhara ya PID kwa wanawake. Umewahi kujiuliza kwamba ni nini kinachochangia afya ya uzazi wa mwanamke kuharibika taratibu bila hata yeye mwenyewe kujua? Kuna ugonjwa hatari sana ambao ugonjwa huu unashambulia via vya uzazi kwa ndani, ambapo ugonjwa huu unaposhambulia una mashambulizi taratibu sana, lakini madhara yake ni makubwa kuliko unavyodhani. Na ugonjwa huu ni maarufu sana masikioni mwa wengi, na huu ugonjwa unaitwa PID, yani maambukizi yanayoshambulia via vya uzazi kwa upande wa ndani. Pale mwanamke anapopata PID halafu ikawa haijatibiwa mapema, inaweza kusababisha mambo makubwa, ambapo anaweza kupoteza uwezo wake wa kuzaa, furaha ya ndoa na hata amani ya moyo pia inaweza ikapotea. Leo nitakueleza madhara 13 ya PID ambayo yanahatarisha sana maisha ya wanawake kwa asilimia kubwa. Na nitakueleza pointi kuu tatu ambazo pointi hizi zitakuonyesha hatari yake zaidi, ambapo ni pointi ya 7, ya 9 pamoja na 11. Hizi ndizo za hatari sana na kila mwanamke anapaswa kuwa makini ili kutokupoteza uwezo wake wa kuzaa. Endelea kutazama video hii mpaka mwisho kwa sababu afya ya uzazi inaweza kuwa hatarini kama hujachukua hatua leo. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Unaweza kutupigia kwa kuomba ushauri au kuhitajia tiba zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia. Kama ni mara ya kwanza kuona video zetu, basi chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze, na pembeni yake kuna alama ya kengele na hiyo pia bonyeze. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana nasi ili uweze kupata video za afya kila siku pale tunapoziupload. Hatari ya kwanza ni maumivu makali ya chini ya tumbo la uzazi. PID huanza na maumivu ya chini ya tumbo ambao maumivu haya yanakuja na kuondoka bila mpangilio, na baadaye haya maumivu yanaongezeka na kuwa yenye kudumu, na mwanamke anahisi kama kuna kitu kinachomchoma tumbo hasa upande mmoja au katikati, na hali hii mara nyingi inasababisha kuchoka sana kupita kiasi, kukosa usingizi na hata kuathiri maisha yako ya kila siku. Na ikiwa maumivu haya hayatashughulikiwa mapema, yanaweza kusambaa hadi kwenye viungo vingine vya ndani ambapo ni hatari zaidi kwa maisha ya mwanamke. Hatari ya pili ni kutoka na ute mzito ukeni usio wa kawaida. Ute huu mara nyingi unatoka mwingi na ambao ni mzito na wenye harufu kali kutoka ukeni, na hii ni dalili ya wazi ya PID. Na ute huu mara nyingi unabeba chembechembe za bakteria walioambukiza via vya uzazi, na mara nyingi mwanamke anahisi kuwa na unyevunyevu usio wa kawaida kwenye mazingira yake ya uke. Na hata uke huu mara nyingi unaweza ukawasha kupita kiasi na harufu yake inakuwa ni kali kupita maelezo, na anaweza kujihisi aibu na kujitenga na wenzake. Tutakuwekea link kwenye description hapo inayoeleza dalili za wazi za PID. Ni jukumu lako kwenda kutazama na kujua dalili hizo. Hatari ya tatu ni kuharibu mzunguko wa hedhi. PID ina uwezo mkubwa sana kuharibu mzunguko wa hedhi, na mwanamke anaweza kukaa na kuona hedhi mara mbili kwa mwezi, na wakati mwingine anaweza kukaa hata miezi kadhaa pasipo kuona hedhi hiyo. Na mwanamke anaweza kuona damu inapokuja inakuja nzito kupita kiasi ama inakuja nyepesi kuliko kawaida. Hali hii inatokana na kushambuliwa kwa mirija ya uzazi na kubadilika kwa homoni, kitu ambacho kinasababisha mwanamke kupitia hali hiyo ambayo ni mateso kuliko kawaida. Hatari ya nne ni ugumba wa kudumu. Katika madhara ambayo yanasababishwa na PID na ni makubwa zaidi ni pamoja na ugumba, ambacho hiki ni kitu ambacho kinafanya wanawake wengi wanaishi na maumivu makubwa ya moyo. Maambukizi haya mara nyingi yanasababisha mirija kufunga au kuharibika kabisa, na mwanamke anakosa uwezo kabisa kubeba ujauzito, na hata kama yai linazalishwa kila mwezi, hii hali inaweza kusababisha kushindwa kabisa kubeba mimba, na hali hii inasababisha huzuni na msongo wa mawazo, na wakati mwingine inasababisha migogoro ya ndoa na kupelekea ndoa kuvunjika. Hatari ya tano ni kusababisha mimba kutunga nje ya kizazi. PID ina uwezo mkubwa sana wa kushambulia mirija ya uzazi na huongeza uwezekano wa kuzuia yai kufika kwenye mfuko wa kizazi na kupelekea kutunga kwenye mirija ya fallopian. Na hali hii ni hatari sana kwa kina mama, na mimba inapokuwa inasababisha mrija huo kupasuka na kusababisha damu nyingi kuvuja, na ikiwa hali hii haitadhibitiwa mapema inaweza kupelekea kupoteza maisha kwa mama mjamzito huyo. Hatari ya sita ni maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. PID ina uwezo mkubwa sana wa kushambulia via vya uzazi na kusababisha maambukizi na uvimbe pamoja na majeraha ya ndani, na hali hii inasababisha maumivu makali sana wakati mwanamke anaposhiriki tendo la ndoa, na mwanamke anajiona kama anapewa adhabu nzito katika kushiriki tendo hilo, na hali hii inaweza kusababisha migogoro katika mahusiano au hata ndoa, na wakati mwingine ndoa au mahusiano vinaweza kuvunjika ikiwa hali hii haitadhibitiwa mapema kwa kupata matibabu yanayostahiki. Hatari ya saba ni kupoteza kabisa hamu ya tendo la ndoa. PID inapoenea ndani ya mwili wa mwanamke na kukosa kutibiwa kwa wakati sahihi, inaweza kupelekea kuathirika kisaikolojia, jambo ambalo linampelekea kukosa kabisa hamu ya tendo la ndoa. Na hii inasababishwa na kuwa mnyonge, maumivu anayoyapitia, hali ya mazingira ambayo yanakuwa ndani ya mwili wake inampelekea kukosa furaha na amani ya moyo, na hivyo kukosa kabisa kufikiria hali ya mapenzi, na kitu kinachopelekea ndoa au mahusiano kuwa hatarini kuvunjika. Hatari ya nane ni homa ya mara kwa mara isiyoeleweka. PID inaweza kuambatana na homa ya kila mara, joto la mwili linaweza kupanda bila maelezo ya moja kwa moja, na hali hii ina maana ya kwamba mwili wako unajaribu kupambana na maambukizi ya ndani ya via vya uzazi, na mwanamke anaweza kujihisi mwili wake unakuwa dhaifu, mwili unakosa nguvu, na wakati mwingine hawezi kabisa kufanya kazi zake za kila siku, na hata shughuli za kijamii pia anaweza kushindwa kuzishiriki kwa sababu furaha ya mwili imekosekana.
Hatari ya tisa ni kuchoka kupita kiasi. Wanawake wengi wanakutana na hali hii kutokana na kwamba PID imeathiri mwili kwa kiwango kikubwa, kwa sababu mashambulizi haya yanayofanya kwenye via vya uzazi yanakuwa ni makali sana, na hivyo kupelekea mwili kuchoka kupita kiasi na kushindwa kufanya shughuli zake za kawaida. Hatari ya 10 ni maambukizi ya mgongo wa chini. Maambukizi ya PID yanapofika kwenye mishipa ya neva inayopita sehemu ya chini ya mgongo, mara nyingi huleta maumivu makali, na mwanamke huona maumivu haya ni kama maumivu ya kawaida, na kumbe maumivu haya ni dalili kwamba maambukizi yameshaathiri mwili wake kwa kiwango kikubwa. Na wakati mwingine anaweza kushindwa kusimama kwa muda mrefu na hata kushindwa pia kukaa kwa muda mrefu. Hatari ya 11 ni kushuka kwa moyo, hofu na msongo wa mawazo. PID haishambulii tu mwili peke yake, bali pia inaathiri akili. Mwanamke anaweza kujiona na hofu, huzuni, kukata tamaa na hata kujiona hana thamani, na hali hii inaweza kuathiri usingizi pamoja na kumfanya apitie maumivu makali zaidi kama hali hii haitatibika mapema. Hatari ya 12 ni kukosa kabisa furaha ya maisha. PID inaweza kuharibu mfumo wa maisha kwa sababu mwanamke anajiona kwamba ugonjwa huu una muda mrefu kutokana na anapopitia maumivu makali, homa za mara kwa mara, kuchoka mwili, kushindwa kushiriki tendo la ndoa na wakati mwingine kukosa watoto. Hali hizi zinamjengea kujiona yeye na mateso ya kila siku, na hali hii inaweza kumsababisha ashindwe kufanya kazi zake za kibiashara, akose uhusiano mzuri wa kijamii pamoja na familia kwa ujumla. Hatari ya 13 ni kuweka dawa kali kwenye maeneo ya uke. Katika hatua hizi za mwisho za PID, mwanamke huweza kuwekewa mirija au dawa kali za kuzuia maambukizi kuenea, na hali hii hufanywa hospitalini na kwa gharama kubwa. Na wakati mwingine kizazi kinaweza kuondolewa kabisa na mwanamke kuishi bila matumaini ya kuzaa tena. Ushauri ninaoweza kukupatia wewe mwanamke, usingoje hadi hii changamoto ikukute na iwe kwa kiwango kikubwa kiasi hiki ndio ushtuke uanze kwenda hospitali kutafuta msaada. Hapana, hakikisha kwamba unaenda kituo cha afya kilichopo karibu na wewe upate msaada wa haraka kupata vipimo, ili kama changamoto ipo iweze kuondolewa mapema. Na kama unakutana na daktari, hakikisha kwamba unamueleza uhalisia wa changamoto unayoipitia na usimfiche hata kitu kimoja, ili uweze kupewa msaada stahiki kulingana na changamoto unayopitia. Na kama unahitaji msaada wowote wa dawa za asili ambazo zinaandaliwa kwa misingi mizuri, hakikisha kwamba unawasiliana nasi, namba zipo chini ya skrini yako, ili uweze kupata msaada huo mapema. Mpaka hapo tulipofikia, ni matumaini yangu kwamba umejifunza kitu kipya leo kupitia video hii. Tafadhali sana usisahau kusubscribe kwenye channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili kwa kwanza kuona video zetu za afya pale tunapoziupload. Tuachie maoni yako hapo sehemu ya comment ukitueleza kwamba ni kitu gani cha msingi umejifunza leo kupitia video hii, na kama una kitu unatamani tukizungumzie kwenye video zijazo, hakikisha kwamba unatuambia hapo sehemu ya comment. Like pamoja na kushare na marafiki zako ili kuelimisha madhara makubwa yanayopata wanawake pindi wanapokutana na PID. Na kukumbusha kwamba kama unahitaji tiba za asili zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia au unahitaji ushauri wowote, hakikisha unatafuta namba ziko chini ya skrini yako ili uweze kupata msaada huo mapema. Kumbuka kwamba NatureMed Supplies inahakikisha uzima asilia kwa kila mtu. Asante kwa kutazama video hii, ubarikiwe sana na tukutane tena kwenye video zijazo.